Gentlemen, manze, there's a guy mwenye aligo viral on social media just a few weeks ago manze, akichoma mahindi na akiimba ngoma fulani ya kizungu manze. Check out this video.
Start over with some small talk. A fake smile at the bar, say nice to meet you. And can I call you? What will replace all that space left in my mind? It's like the furniture's gone.
That video imemsaidia sana, amekuwa recognized in America, ngoma zake zimetrend in America. Do you remember there's a girl mwenye alikuwa ana trend tu manze, Mayolo, but at the same time?
Yeah.
Let's balance. I mean, let's balance. I.
Najua. Now, there's a guy anaitwa Max McNown manze. So this is the guy mwenye alikuwa anaimba hiyo song. Wakati ali notice akasema, "Allah, I'm going to bring this guy." Actually, huyo msee anaitwa Maize Guy ama the Maize Guy, kama vile tulikuwa na Ugali Man, yes.
Sisi ndo tunamnini hivyo, tumemnotice hivyo.
Yeah, manze. No, anaitwa hivyo. Jina yake ni Maize Guy.
Maize guy.
Cause ni msee wa kuchoma mahindi manze.
Yeah, mtu wa mahindi.
So msee akasema, "You know what? Nitakuleta kwa concert yangu manze." Eh.
Well, I hope this ain't the part where your last words rip through my heart, and then I lose you. And then I have to.
Lakini kumbuka Lucy, back in the days we had people like Ugali Man. What did Ugali, not achana Ugali Man, Githeri Man.
Na nani alimnotice?
Prezo wase the Kenyans alikuwa kwa line akapigwa picha, sijui mara amebaishiwa sijui shamba wapi, amepewa sijui pesa ngapi, sijui brand deal gani.
Akampeleka wapi? Then
Na akarudi kwa street kufagia vitu.
wacha tuone ya huyu wa mahindi guy, maize guy, kama yake ita succeed itakuwa fiti.
But Lucy, don't you think that is a wastage of money?
Jum, Jum. Okay, it's not wastage of money yakipelekwa. Unajua ni kama trip ameenda vacay, unaona? Sisi tumezoeanga una blow up na ngoma ya msee nini imeisha hivyo. But huyu anataka kumfanyia kitu, wacha tuone because Kenya pia tuna need ku pull up pia our socks sisi wenyewe.
Okay.
Yeah.
Interesting manze.
Ukifanyia msee artist kitu, wacha tu credit tu ikuwe tu hapo, flowers patiwa.
Nikuulize swali. Analetwa kwa stage kama Maize Guy. Kenya tunamjua alitrend because wase walikuwa zile za msee anaimba English na anachoma mahindi manze na ni kijana anakaa kutoka ghetto. Ai ya buda, hiyo kizungu yote ameshika watoka ghetto.
But mi niko sure not everyone wenye wako na hizi like biashara ndogo ndogo, kama sasa huyo English niwezi niambia kusoma, huyo msee alisoma, but lack of hizi nini employment job hakuna, nitadu.
Yeah. But wa Kenya kama kawaida yetu si ushangaa tu. Ati la Allah buda unaweza imba. So niambie Lucy, kama unataka kumtetea niambie, what is he going to do on stage?
Msee On stage labda tu kuvibe tu na hiyo ngoma kabisa, na exposure amepata pia huko hivyo nje, sawa.
And then Sifa a fan can do that.
Na hapo akiwa na followers wengi wanaweza mtumia pia kwa nini yake, sawa.
Ni exposure tu.
But hope pia atajisell vizuri, akuwe brilliant, nini vizuri, play safe vizuri, ajisell fiti, then that's it.
Exposure for what? Manze, so the guy anajulikana kama Dennis Wawira aka the Maize Guy manze, na inasemekana kwamba right now ameleta a positive influence kwa music ya the one only Max McNown.
I hope this ain't the part where your last words rip through my heart, and then I lose you. And then I have to.